Habari ya saizi, habari ya asubuhi. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha kahawa. Bado tunaendelea kujifunza kutoka kwenye kahawa. Kahawa ya leo kama kawaida yake imetamani nijifunze nawe kwa pamoja juu ya dhana moja ambayo watu wengi imekuwa ikiwachanganya. Unaweza ukawa hujaoa leo au hujaolewa, lakini naamini kuna siku Mungu atakujalia utaingia kwenye mahusiano. Unaweza kuwa kwenye mahusiano ya kudumu, unaweza ukapata mtu mwenyewe wa kuishi naye na hatimaye mkaishi maisha mazuri. Kuna dhana kubwa ambayo imekuwa ikijenga kwenye jamii kwa mara nyingi mtoto wa kiume anapoingia upande wa pili, kwa maana ameoa, watu au jamii huwa inamuona kama amepotea kutoka kwenye ukoo wake. Kwamba umeoa alafu unajikuta umetoka kwenye familia yako kwa maana ya kuiangalia, alafu unatekwa na mke, unaanza kuangalia zaidi familia ya mwanamke. Hii dhana ina ukakasi, hakuna ukweli wowote. Tumekuwa tukiamini hivyo. Kwa mfano wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba mwanaume anapooa anahamisha akili yake na anawekeza zaidi na kusahau familia yake. Hii kitu sio kweli. Nachokiamini mimi kulingana na mahusiano ambao ninayo, lakini pia kulingana na uzoefu ambao ninao na kujifunza kutoka kwa watu wengine, nimegundua wazi kabisa kwamba hii kitu haina ukweli wowote. Msingi mkubwa wa mahusiano ni makubaliano kati yako na mwenza, na makubaliano yenu yanategemea na vitu gani au mambo gani ambayo mtakuwa mkiangalia. Sasa watu wengine wanaona kabisa kwamba huyu wifi aliyekuja, basi alishamchukua kaka yetu bwana. Mathalan, ukuta mzazi wako akiomba pesa labda ya kutumia, kwa mfano mama, wewe unahisi kabisa kwamba mama yetu hawezi kupewa pesa na kaka kwa sababu kaka ameegemea zaidi kwa mke wake. Si kweli. Wako watu wengi ambao wanaendelea kuisaidia familia na tunatakiwa kuendelea kusaidia familia zetu kama ambavyo tutasaidia kwenye familia ambayo inafuata. Lakini pia kuna watu wanaamini mtoto wa kike akishaolewa basi ndo amejitenga pia na familia yake, kiasi kwamba ni ngumu kuweza kuisaidia familia yake kwa kiwango kinachostahili. Hapana, dhana hii iondoke tu. Ni kwamba ukweli ni kwamba wanafamilia wakikutana na kuamua kuitengeneza familia moja, inamaanisha wameunganisha familia za pande mbili. Kwa hiyo upande wowote unaweza kusaidia upande mwingine wowote. Majukumu ya upande wa mke wako ni ya kwako kama mwanaume, lakini pia na mwanamke wako anatakiwa kuwa sehemu kubwa na ana majukumu yake kwenye familia yako, na ndiyo maana ya kuwa familia moja inaunganisha familia kubwa mbili. Sasa tukisha waruhusu ndugu zetu wakaingia kwenye mahusiano ya kudumu wakaoa, tuwaache waenjoy maisha na familia zao, lakini pia tusiwalazimishe kwamba watusaidie kila wakati, ila tutambue wazi kabisa kwamba tuna nafasi yetu na wake au waume walionao wakati huo wana nafasi yao. Lakini na sisi ambao tunaingia kwenye mahusiano, ni kweli kwamba tunapotoka tunasahau familia zetu, au tunafahamu kwa nini tumeingia kwenye mahusiano kwa lengo la kujenga familia na kuongeza familia kutoka upande wa pili? Je, ni kweli kwamba tunakubaliana na dhana hii kwamba tukishaingia kwenye mahusiano tunaacha kabisa kufikiria juu ya familia ambazo zimetulea, juu ya ndugu zetu ambao ni wa karibu? Kama tunafanya hivyo, ala, haistahili kabisa. Kahawa imetamani kukumbusha majukumu yako tu katika ndoa, kwamba hata ukiingia kwenye ndoa, familia yako itabaki kuwa familia yako na familia unaokwenda ya mke wako itabaki kwa yako. Vivyo hivyo, yeye atakapoingia kwenye familia yako, ataichukua familia yako kama familia yake, atawapenda ndugu zako kama ambavyo wewe utastahili kuwapenda wao. Mpende mama yako mzazi kwa kiwango kile kile ambacho unampenda mama mkwe wako, au mthamini mama mkwe wako kwa kiwango kile kile ambacho unamthamini mama yako. Usiweke madaraja. Maisha ni mazuri sana. Kahawa inakukumbusha tu, hakikisha unatengeneza msingi wa mahusiano, na msingi wa mahusiano ni msingi bora, na usiwe kabisa na utofauti kwenye familia mbili ambazo unakuwa unakutana nazo. Karibu sana kwenye kahawa, tunywe, tuendelee kuwa pamoja.